Yaani unakuta mwanaume mzima kabisa amekaa mbele ya mwanamke na mindevu yake mingi mitapakaa kila sehemu kama hii mindevu yangu, eti anamtongoza, alafu anamwambia unajua mimi ni tofauti na wanaume wengine, yaani mimi siwezi kukufanyia kama walivyokufanyia wanaume wengine, unajua mimi ni tofauti kabisa. Wewe ni nani? Kwamba wewe ni malaika au wewe umeumbwa? Si nimeumbwa kwa udongo, wewe umeumbwa kwa nini? Kwamba wewe una moyo wa nini? Wewe una moyo wa chuma, kwamba wewe ukipenda umependa au? Mwanamke, nikwambie kitu kimoja, wanaume ni kama watoto wa mama mmoja, yaani kama watoto ambao wamenyonya ziwa hili moja, tabia yao ni moja. Asije akakaa hapo akakudanganya danganya eti oh, unajua mimi ni tofauti, si nini na nini. Yaani yeye shida yake anataka si wengine tuonekane wabaya ili kwamba yeye aonekane mzuri, ili mradi tu yeye umkubalie kwa wakati huo. Lakini ukishamkubalia mkikaa miezi miwili mitatu, unaona ndo makucha yake sasa yanaanza kuchomoza, unaona tabia zake za ndani alizokuwa anazificha sasa ndo zinaanza kuonekana. Wanaume tabia yetu ni moja. Sema shida ni kwamba tabia ya mwanaume inakuwa shaped na mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano. Yaani wewe mwanamke ukishaingia kwenye mahusiano ukiwa na msimamo wako, tabia yako na mienendo yako ndio inaweza ikamshape nani? Inaweza ikamshape mwanaume aweze kutulia au aendelee kurukaruka kama popcorn. Lakini eti sijui kusema yeye si ndio kwamba ni mtu innocent sana, sijui kama nini, hamna kitu hicho.